Sawa na Young Africans katika nafasi ya pili, alama 5. Tom Abongile, alama ya dua ile. Huu ni mwamuzi kutoka Afrika Kusini akiwa na kibarua kizito cha kuamua sheria 17 katika mpambano huu wa kundi B ligi ya mabingwa barani Afrika. Pacome Zouzoua, Zizu wa Ivory Coast kulipa kisasi mbele ya Yanga kwa kushinda nyumbani kama ambavyo Yanga walifanya katika mchezo wa kwanza wakiwa nyumbani. Na mchezo huu una asilimia kubwa ya kuamua timu ambayo inaweza ikaungana na Ahly ambayo inapewa nafasi kubwa ya kwenda robo finali kutokana na matokeo ambayo wameshapata mpaka sasa, alama 8. Mashabiki uwanjani leo, manahodha amefika pale Hirimsutu wakati Siwela anatoka Afrika Kusini. Mchezo huu ambao unachezwa Stade Olympic Rabat, Morocco, mchezo wa kundi B ligi ya mabingwa barani Afrika. Karibu sana Mat cheza mpira mrefu ule sasa katika nafasi, anaweka kwenye gamba, tosha vizuri Mohamed Hussein Nzengeli, Pacome Zouzoua anagusa nyota Yunis Abdul Hamid. Job anacheza kwenye njia lakini mali imepotea. Abdul Fattah Hadraf ameshaingia ndani kule. Abdul Fattah cheza ndani kule, mpira umekwenda nje, ni kona. Abdul Fattah Hadraf cheza mpira mrefu kule, anajaribu kuikata mpira, mpira huko ndani kwenye hatari ile, cheza goalkeeper Djigui Diarra. Hii ilikuwa ni shambulizi ambalo Ibra Bacca cheza na Diarra Digi, screen protector amefanya kosa pale Djigui Diarra, lakini bado mwamuzi anasema endelee kucheza na kwenda kufa kiume kweli kweli. Mwanaume ameumbiwa kazi. Ya mabingwa Afrika. Tuendelee kuona burudani jinsi inavyokwenda hapa. Ni mpira mrefu sasa nyuma ya mgongo wa mtu. Baka anapambana, anapoteza, mwamuzi anasemaje? Twende twende, ni fair challenge. Hii ni kazi ya kume Mohamed Hussein. Pacome Zouzoua, Nzengeli, Shuki Abuya. Pep. Mali imekataliwa. Pacome. Dep anakwenda kupambana. Pacome Zouzoua sasa anawekea kwenye njia Dep. Yanga ni dangerous attack. Dep anaweka ndani kule, cheza vizuri kabisa. Falumendi kabisa. Pacome Zouzoua. Max. Mpira mrefu sasa ule Mwamnyeto cheza vizuri kabisa. Mohamed Hussein. Derag ni hatari, anaweka pembeni sasa kwenye njia. Crossing ni hatari sasa kwenye njia kule. Kwa anatafutwa Hamza Kaba. Anakataliwa vyema kabisa. Anajaribu kuondoka kwa nguvu sasa. Al Fahel kwenye njia. Hamza Kaba ni nafasi sasa ile kwa Raba.
Okello, why are we having extra touches? Hi, Suga man.
Hey.
Why don't you release the ball quickly?
Kwa nini hawachi mpira Okello? Kwa nini unakuwa na extra touches? Hataki mambo mengi. Inawekwa kona ndani kule, mpira umeondolewa. Kaneiro bado ni hatari. Offside. Mchezaji wa AS FAR alikuwa ameotea. Hao hapo walikuwa wameshazidi na line 1. Zekele Siwela akawa ameona vizuri kabisa. Tazama alipoenda Nzengeli kwa ajili ya kudo. Alfahel anakutana na chuma kikoli moto. Nzengeli Dep amegusa vizuri kabisa. Pacome Zouzoua anamwekea Starboy Alan Okello, anapenyeza sasa kumtafuta Pacome.
Zouzoua umekatika katika njia ambayo alikuwa hahitaji bila shaka. Goli anakwenda sasa katika njia ile, Hadraf anakwenda chini, mwamuzi anasemaje? Nyanyuka, ni fair challenge, hakuna wasiwasi. Kwa Zouzoua, Bakari Nondo Mwamnyeto, Anas Bash weka cross nzuri, cheza Mwamnyeto anakutana na second ball, lakini mpira ule unaondolewa vizuri kabisa. Duke Abuya sasa katika nafasi anamwekea Pacome Zouzoua. Pacome touch yake imekuwa ni mbovu. Tazama Abdul Fattah Hadraf, mpira ule ulikuwa blocked vizuri sana, alikwenda kupiga ile tackling. Hadraf anaigusa touch nzuri, Bash weka cross kutafuta engo ya pili, jaribu kucheza mpira ule, Kaneiro anasogeza timu juu, nana kwa kwanza ni hatari sasa. Al-Fahil wanajaribu sasa kuchukua katika nafasi, jaribu kuweka ndani kule na block vyema kabisa lile shuti la Abdel Fattah Hadraf. Abdel Fattah akacheza mpira ule ambao ukazuiliwa na Dickson. Morocco najaribu kuzungushwa kona ndani kule, oh, cheza Djigui Diarra, good catching Djigui Diarra. Hadraf, Derak, Zinedine Derak asikika kocha Pacome, reaction fanya chapchapu, Bash crossing, anaushika Djigui. Anajaribu sasa kuingia kwenye njia Derak, mpira mrefu, Mwamnyeto anakwenda kucheza vizuri, lakini anajiondoka Djigui. Nzengeli anawekea sasa Dube, Mzize Arimanusra aingie na bao lake. Dakika za magharibi ya roho, Dos Santos anapata nguvu baada ya vijana wake kumshangaza Djigui Diarra. Kazi bora sana ya Yanga kabisa. Falumendi Mwamnyeto akacheza mpira ule kuondoa second ball, akatandika Anas Bash, mlinzi wa kulia wa AS FAR Rabat, na kuchukua uongozi hapa. Tazama namna ambavyo alichapa mashine moja matata kweli kweli, kombora kali chini chini likata.